Tubaki tukichekana wenyewe kwa wenyewe hapa nyumbani.
Sasa yeye anasema yeye ndo ana wachezaji wenye quality nzuri, wenye ubora, wanafanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa.
Kama wana wachezaji wazuri basi wafanye vizuri, lakini mimi siwezi kumwombea kwamba Yanga ashinde kesho. Mimi nitamwombea dua baya na yeye apoteze kama tulivyopoteza sisi.
Unahisi Pacome hata usiweze kufunga kweli?
Hamna namna kwa kweli, hamna namna. Mimi nasema hivi, kama wametufunga kwetu na kwao pia unawezekana kuwafunga. Wachezaji wetu waangalie kwamba sisi tunaumia, sisi kama mashabiki wa 12, wachezaji wa 12 uwanja wa Mkapa, sisi tunaumia zaidi. Maumivu tunaopitia sisi sio hapa tu, tukitoka hapa tukaenda mtaani huko hakufai, kule hakufai, hatupumui.
Ampumui.
Yaani majukumu wanayotupa sisi hawa viongozi wa Simba ni magumu huko mtaani, ni magumu tunapofanyia kazi, ni magumu tunapotembea.
Sawa, neno moja sasa kwa wachezaji. Umeniambia hapa leo wameshindwa kuonesha ubora ambao nyinyi mlikuwa mnautegemea. Unawaambia nini? Maana umelalamikia uongozi wa kinoe kikosi, lakini sasa ndo wachezaji ambao mnao na ndo mnawategemea katika mchezo wa mlongo wa pili. Mnawaambia nini?
Mimi naambia tu Benchikha na vijana wake wajipange vizuri. Sawa. Waangalie wakina Miquissone wana uwezo wa kuamua hii mechi. Sio naacha wakina Miquissone wanakaa mpaka dakika 85 unakuja kuwaingiza wakina Miquissone. Wachezaji wale sisi tulikuwa tunategemea zaidi zamani kwamba wachezaji wenye kuamua matokeo. Leo hii unakuja kuwaingiza wachezaji kama wakina Miquissone, unaingiza dakika zimeshaisha, hata kuofa nini? Hata kuofa nini? Kinachotakiwa sisi tunawaambia wachezaji pamoja na benchi la ufundi, hizi tunavyolalamika sisi hivi, wanafungua wanaenda kuangalia hizi clip tunapolalamika kwenye media. Tunasema kwamba watuangalie kwa upande wa pili. Sisi kama mashabiki tunaumia zaidi. Kwa mfano kama mimi nimetoka mkoani, nimetoka Moshi, nimepanda kwa ajili ya kuja kuiangalia Simba yangu, nimepoteza pesa ngapi? Nimepoteza bei gani kuja kuiangalia Simba yangu?
Umekula hasara.
Nimekula hasara kiasi gani kuja kuangalia Simba yangu? Licha ya hivyo natoa pesa yangu VIP na kuja kuangalia. Mimi sio mtu wa mzunguko.
Alafu
Leo hii tunakuja kupoteza mechi hapa nyumbani. Hauonyeshi hata shooting target yoyote nzuri ambayo tunakuja hata sisi wenyewe tunahamasika kwamba tuna uwezo wa kupata matokeo kule. Kama hivi tunashindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, huko kwao je?
Sako, umesema haiwezekani Miquissone akae mpaka dakika karibu 5 za mwisho ndo aingie. Nani unadhani alipaswa kumpisha Miquissone kwenye dakika za mapema sana?
Saido alikuwa haonyeshi mchezo mzuri kwa leo. Unajua mchezaji mapema tu unaona kwamba mchezaji huyu leo hayuko katika mchezo. Sasa tufanyeje? Mbadilishe mapema ili aingie mwenzake dakika za mwanzoni kabisa. Hata kipindi cha kwanza unaweza ukambadilisha mchezaji. Sasa unamwacha mchezaji kila anachokifanya hamna, kila anachokifanya Saido anaanguka. Ni nini sasa kama sio kufelishana? Mnatufelisha sisi ambao tunakuja mashabiki huku uwanjani.
Unataka kusema Benchikha kachemka leo?
Benchikha kachemka katika substitution zake leo, kachemka kwa kweli, leo amechemka. Sisi tunamwombea Mungu huko anakoenda kwa malalamiko haya akafanye vizuri ili tuweze kupata ushindi, la sivyo watu hatutaingia uwanjani.
sawa, shukrani bwana.
Shukuru sana.